Wewe unanichukuliaje mimi yani? Unanichukulia baridi mwanangu, unanichukulia chikeni, yani unafanya unavyotaka katika serikali yangu, uongo. Wewe sija kupanga kama huyu sister yangu. Afu mara nyingi tu nishakutoa balo. Kwa maana yake unanichukulia mimi unaniweza. Baridi yani ile ya tinta. Chochote unachokitaka unakifanya katika serikali yangu, uongo. Uheshimu imani za kirasi wewe. Sikia mwanangu. Ulipokanyaga mwanangu umejamba vitani. Mimi na wewe kimewaka. Ikiente tuente bampa tu bampa mwanangu.
Dada, nimepata taarifa kuwa Madina bado anatembea na yule kijana makimaskini. Hivi tuongee na mara ngapi na yule binti yetu, mbona akakuwa kama hasikii? Alafu usitoshe, yule ni maskini, atampa nini? Sisi na kitu badilishe maisha yetu. Angalia ile nyumba lipagala, sisi tukategemea atatuletea kijana tajiri, ana magari, ana mawe, ana kila kitu, ana mali ili tubadilishe maisha yetu. Maisha yetu wenyewe sisi kula pa kula mchuzi. Alafu bado tena anaenda kumchukua tena mtoto wa kimaskini. Sidhani kama yule pale anapokaa yule kwao kuna maisha mazuri. Sisi sasa namchunga ng'ombe yule. Na nishakwambia wewe ongea naye, lakini na wewe mwenyewe unisikii, sijui ndo mnapametikizana. Ah.
Lakini kaka, hivi wewe na Kacha mna shida gani? Maana mimi siwaelewi. Madina amempenda yule guru. Wewe na Kacha mna shida gani? Mimi sioni kama kuna tatizo. Sawa, yule ni binti yetu. Lakini kaka, mapenzi kumbuka hayaingiliwi. Yeye ameshampenda yule kijana. Kwa nini tusimpe nafasi? Awe naye, aende amuoe. Tuone shida itakuwa wapi. Kuliko hivyo nyinyi mnachokisema. Unataka kuniambia Madina yoyote atakayemuoa ndo atabadilisha mazingira ya maisha yetu hapa nyumbani? Eh? Haya ni maisha yetu sisi. Hata jumba kama ni pagari la kwetu, hakuna mwanamume wa Madina anaweza kuja kubadilisha haya maisha. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokiona, kaa na huyo kijana wako Kacha, uongee naye. Haya mambo mimi sitaki tena kuyasikia. Tumpe nafasi Madina hawe na yoyote ambaye yeye anamtaka. Hivyo.
Tena naomba unisikilize. Ni unisikilize kwa umakini sana. Yule pale binti hapa hakuna ndoa. Sisi familia hatujaafiki hiyo kitu. Na mimi kama mjomba ndo mwenye mamlaka kuozesha au nisiozeshe. Sasa na mimi nasema hivi, siozeshi mtoto wangu kwenye familia ya kimaskini. Na kuomba tena umwambie mjomba wako kasema hivi, aozeshi binti yake kwenye familia ya kimaskini. Binti yani alivyokuwa mzuri vile binti yangu nikaozesha kwenye familia ya kimaskini. Kijana kama mchunga ng'ombe. Hivi atakuwa kuingia kilini hiyo? Sihitaji na sitaki kusikia. Shwai ni nyie. Vitu vingine unakuwa unalalamika kitu gani? Kama sio umbea kitu gani? Wewe mwenyewe unazekea nyumbani hata kuolewa uolewe. Nishakwambia simtaki na nikitenda ukiendekeza na unahama hapo. Unazekea nyumbani ndoa unahama. Bora mzekee wote nyumbani.
Yaani hawa mimi hata sijui nini wanataka. Hivi wanahisi huyo Madina, huyo mwanamume atakayempata ndio atabadilisha mazingira hapa nyumbani? Wanaacha kufanya kazi ili waimarishe maisha ya nyumbani na kujiimarisha wao wenyewe, wanamng'ang'ania Madina, Madina, Madina awe na mwanamume mwenye hela. Wapuuzi sana hawa vichaa.
Kulikoni? Mbona kama sikuelewi? Yaani huo mkao unaashiria kabisa huko ulipotoka sio kwema. Naongea na wewe. Vipi huko ulipotoka hiyo barua ameikataa?
Ni bora hata wangeikataa. Wakati nipo njiani na Madina, ndo tunaelekea kwa ajili ya kupeleka barua ile, tukakutana na kaka yake. Basi akawa ametufanyia vurugu, katutolea mapanga. Hata swala la barua tena likawa limeishia hapo hapo.
Hivi mjomba una matatizo gani? Mbona kila siku naongea na wewe, kila siku tunaongea kauli moja. Wewe una mapepo, umeloga, umechanganyikiwa. Mbona hatukuelewi? Utazami maisha nyumbani kwetu. Utazami maisha yako. Utazami hata ukija kupata mimba utakuwaje, familia yako itateseka kiasi gani? Unataka uolewe na yule pale mtoto wa kimaskini. Anakupa nini yule pale?
Mjomba, kwa uzuri wako wewe uruhusiwi kuolewa na mtoto wa familia kimaskini. Sisi tunataka tubadilishe maisha yetu kupitia wewe.
Hivi mjomba, lakini kwa nini mnanifanyia hivi eh? Ni kitu gani ambacho nitafanya mimi kwenu kiwe chema? Kwa nini mnanichagulia mimi ni aina gani ya mwanaume niwe naye? Yule ndo chaguo langu, yule ndo nimempenda mimi. Awe masikini, awe analala jalalani, awe analala wapi, mimi sijali mjomba. Sawa, mimi naangalia furaha ya moyo wangu na sio pesa. Yaani hata kama hana pesa, yule mimi ndo chaguo langu. Yule ndo mwanaume nilempenda katika maisha yangu. Mimi na imani ipo siku tu atakuja kupata pesa na atakuwa kama watu wengine. Lakini mimi sipo tayari kuolewa na mwanaume mwingine kwa kigezo cha kutokuwa na pesa.
Mjomba, unanivua nguo mimi? Mimi sina mjomba wako. Sasa nitafute mtu atakayekuozesha. Mimi siwezi kukuozesha. Alafu usinimaanisha kisikali nitaku.
Hayo ni makubwa. Lakini kila siku nakushauri kakaangu. Wanasema kisichoriziki hakiliki. Kwani mbona wanawake ni wako wengi? Kwa nini unamng'ang'ania wewe Madina? Familia yake tupo naiona ni visanga kila siku. Huenda hakutaki muoe dada yao. Yaani kwenye familia yake huenda hutakiwi. Kwa hiyo usiforce maji kupanda mlima. Wanawake ni wapo wengi mtaani. Mimi naona kama vipi ni achana naye tu, tafuta mwanamke mwingine uoe. Yaani mimi ndo ninachokushauri. Hakuna kingine, huwezi ukaforce maji kupanda mlima.
Dada, kuhusiana na swala la wewe kuniambia mimi kuachana na Madina, sipendi kabisa kulisikia masikioni mwangu. Unajua ni jinsi gani mimi ninavyompenda Madina. Hivyo basi, na kuomba uwe unachunga kinywa chako. Sihitaji kusikia ukizungumzia maswala mabaya juu ya mahusiano yangu mimi na Madina. Hilo ulifanyie kazi.
Kweli aliyekuloga kafa, angekuwa mzima, angekuwa poa. Yaani wewe unachokitaka kwa sasa hivi ni kufia kwenye mikono yao na si kingine. Na kuna kuelekea nitaenda kuokota mwili wa marehemu. Na ninapoenda yaani kuna kuelekea huko ndio naona dalili hiyo. Kwa sababu haushauriki kakaangu. Yaani ni kumwangalia mwanamke ambaye familia yake haikutaki? Hapo kuna mapenzi gani?
Dada, maisha yangu mimi na mahusiano yangu mimi na Madina sitaki uyaingilie. Kama nilivyokuambia, chunga kinywa chako unapozungumzia mahusiano yangu mimi na Madina. Narudia tena. Dada, mahusiano yangu mimi na Madina wewe hayakuhusu.
Kuona mimi ninachokiongea hapa ni upuuzi, si ndio? Sasa ni hivi. Ukija hapa tena kuongea swala la Madina. Hey. Sio hata nikwambiaje. Kwa maana ushauriki. Ila mimi sasa hivi ninachosubiri ni kuokota mwili wa marehemu basi.
Kacha mwanangu, mimi nimekuita. Hivi awe yanayoendelea kuhusu dada yako, wewe unaonaje? Unapenda dada yako ile hali aliyokuwa nayo? Ana huzuni kila siku kulia kwa sababu yako wewe na mjomba wako. Kwa nini mnamfanya awe vile? Yule yeye ndo ameshampenda, hata kama maskini ndo amempenda. Na ukumbuke mwanangu, mapenzi hayaingiliwi baba. Kwa nini unakuwa hivyo wewe na huyo mjomba wako?
Sikia bi mkubwa. Wewe Madina hapa maskani analeta nini? Analeta undava. Anatuleta mikosi. Sawa? Dingi katangia na nilio hapa dakika mwisho si hatujawahi kuna nili kupata pesa. Mimi namtegemea yeye afu tena analeta dharau, anatuletea mtu maskini. Huyo maskini sana anatufanyia nini hapa? Anatufaidisha na nini? Ona miguu yako hapo bi mkubwa inaisha, hujavaa tandala. Eh? Mimi nilitegemea utatembelea gari kali kwenye range au tupate Subaru. Dakika mwisho ndio ile hizo dharau bi mkubwa, afu inakuwa ukamu. Mimi kama mtoto wa kiume mwenyewe na maamuzi yangu. Sawa, mimi nipo pamoja na nani na anko pale. Mimi mwenyewe na maamuzi yangu kama mtoto wa kiume bi mkubwa, si unanielewa? Mimi na mjomba msimamo wetu utabaki kuwa pale pale. Cha msingi ampate mtu ambaye ni sahihi kwa upande wetu sisi, awe na mali, awe na pesa, watu tutambe mtaani huko. Oa bi mkubwa, mimi nadharaulika mtaani huko. Yaani nataka nikitokea pati hapa papo nikalie juu ya ndege.
Si unanielewa? Kwa sasa msimamo wetu sisi upo pale pale. Hakuna mtu wa kuja kuvunja msimamo wetu. Ubaya ubaya.
Kacha. Kacha.
Guru, bora hata nilivyokutana na wewe. Hivi una taarifa kuhusu Madina?
Taarifa zipi?
Madina alipigwa na mjomba wake kwa sababu yako wewe. Hivi Guru, kwa nini usiachane na yule mwanamke? Familia yake haikuhitaji hata kukuona kwa sababu wewe ni maskini. Kwa nini usiachane naye Guru? Wanawake wapo kibao.
Ni kweli wanawake mpo wengi sana, lakini kwa binafsi yangu sijaona mwanamke wa aina yoyote wa kuweza kumlinganisha na Madina. Nampenda sana yule mwanamke. Sijaona mwanamke wa kumdhili thamani ama kumlinganisha thamani na thamani aliyokuwa nayo Madina. Kikweli sikuvunji moyo, lakini huo ndio ukweli. Labda kama kuna kingine unachoweza kunishauri au kuniambia tofauti na huba langu,
Lakini Guru, kumbuka utakiwe kwenye familia yake.
hilo halikuhusu wala sio kazi yako. Hiyo kazi niachie mimi. Kuna kingine?
Niliamini nikiwa na wewe karibu, basi mema mengi yatanisogelea. Na kuamini, please usije ukaniadhibu, kwa maana wewe ndio nayekuangalia.
Yaani hao mimi niliyajua kitambo tu kabla hujaniletea hizo taarifa. Kwani wanawake si wapo wengi jamani? Kwa nini unang'ang'ana na mtu huyo huyo mmoja kila siku kesi, yani kila siku kesi za hapa nyumbani ni mtu huyo huyo mmoja, Madina, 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 hakuna mtu mwingine. Yaani nachoka kikweli.
Dada, mimi nawezaje kuachana na Madina? Yule pale amepigwa kwa sababu ya upendo wangu mimi kwake, ndio maana amepigwa. Na mimi siwezi kumwacha Madina. Ndio maana nimekuja nimekuita dadangu, tukae chini tulizungumze, tuone tunafanyaje.
Yule hata kama wakimpiga ni ndugu yao, lakini sio wewe. Tafuta mwanamke mwingine, achana na Madina. Halafu kingine, wewe ulishaniambia siku ile umekaa pale, umeniambia kabisa niachane na mahusiano yako nisikufuatilie. Leo hii kimekusibu nini mbona ukaniletea hiyo kesi yako hapa? Umejisahau?
Dada, unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila Madina. Madina ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, na tangu nimeingia kwenye mahusiano na Madina sitamani kumpoteza hata siku moja. Nakwambia wewe ni dada yangu, najua unaweza ukawa na uelewa mkubwa sana kwenye swala la mahusiano na ni jinsi gani tunaweza tukafanya ili haya mambo yaende sawa, yaishe.
Hiyo ndio nilikuwa nalisubiria. Na kuanzia sasa hivi, kwa sababu wewe uambiliki, kila ninachokuambia mimi dada yako unisikilizi. Ni hivi, pambana na hali yako. Hapa swala la Madina sitaki kulisikia. Njoo na mada nyingine nitakusikiza, ila swala la Madina kwangu sitaki, na ule tena sitaki. Utajua wewe na mahusiano yako.
Wewe kijana, wewe vipi mbona unachungulia kwenye nyumba za watu? Ukiitiwa mwizi?
Samani, mimi nipo hapo kwa ajili ya Madina na sio kwa ajili ya wizi.
Nilikuwa natamani hata kufata taratibu zote na sheria ili mradi mimi nimuoe Madina. Nampenda sana Madina.
Kumbe ndio kijana ambaye unamrubuni mjomba wangu, si ndio manake? Nilikuwa nakutafuta sana. Nilikuwa nasikia sikia tu skindo zako. Mtoto wa kimaskini kama wewe utawezaje kumuoa mjomba wangu? Siwezi kuozesha mjomba wangu kwenye familia ya kimaskini au kwa kijana maskini kama wewe. Wewe sasa sana mchunga ng'ombe. Sisi wenyewe maisha yetu magumu. Na tunataka hiyo mwanaume anayekuja kumuozesha mwanangu awe na maisha ili tuweze kubadilisha maisha ya nyumbani kwetu. Wewe utabadilisha maisha yetu sisi wewe?
Ndiyo mjomba, na ndio maana nilikuwa niko tayari kufata taratibu zote na kanuni zote ili mradi tu mimi nimuoe binti yule.
Usiseme hivyo mjomba. Hivi ndio vijana ambao yani unanichukulia mimi kama muuni, si ndio maana yake? Eh? Yaani unamchukulia mjomba mtu kama muuni. Haya ndio maneno ya busara ambayo kuniambia mimi ya kunishawishi mimi nikuachie binti yangu. Kwa haraka haraka hivi umenishauri nini hapo? Mimi naweza nikawa kama Biteko, naweza kawa Biteko, kwa Biteko na kwa wewe. Kwa.